Tunaweza tukapata rekodi ndogo kuhusu yule bwana aliyenisema mimi mvamizi, nini kilitokea. Sasa anasema juzi akanisema yule bwana, kwa akasema maneno mengi mengi hivi kwamba unajua mimi bwana, yani kama alijaribu kueleza ya kwamba mimi ni mtu wa ajabu kabisa kwenye Chama cha Mapinduzi. Unajua ni kama wale sema mmeokotwa hivi, mmeletwa, hujawahi kuwa mwenyekiti wa kikao chochote, hujawahi kugombea. Nataka niwaambie kitu kimoja. Ndani ya CCM huwa wana utamaduni kutumia sababu alizozitoa yule bwana kwamba wakishaona wamekukwama kwenye maeneo ya msingi hawajakupata, huwa haraka sana wanakimbia kukupotezea uhalali. Kwa Kiingereza tunasema huwa wanakimbia kukudiscredit, kwamba huyu hata kwenye chama hiki hayupo, unajua. Sasa hizo ndio mbinu zao. Utasikia hajawahi kuomba uongozi. Wewe utamuuliza yeye, wewe umewahi kuomba uongozi wa shina lini? Unagundua hata kupatia majibu, lakini basi tu wanakuwa na mbinu zao hivi za kudanganya danganya watu, lakini kimsingi anatafuta njia ya kukutoa kwenye mstari ili ajenge uhalali kwamba wewe hufai. Sasa mimi nitaka kumwambia hizo mbinu za kihuni. Na kwa nini nasema ni mbinu za kihuni? Kwa sababu mimi nimekaa kwenye chama hiki kwa miaka 5. Kwa kama mtu alikwenda chuo kikuu, kwa kweli mimi nimefanya shahada ya kwanza kwa kukaa kwenye CCM miaka 5, shahada ya kwanza miaka 3, na ile miaka 2 nimefanya shahada ya umahiri, shahada ya pili. Kwa hiyo nimeondoka CCM na shahada hizi mbili, shahada ya kwanza halafu na shahada ya umahiri kwa maana ya ubobezi. Miaka 5. Kuna kitu hutajifunza kwa miaka 5. Halafu zaidi ya hapo, mimi nilipokuwa kwenye chama pale nikapewa nafasi ambazo pia hazikuwa za kidesturi, kushiriki kufanya mambo kadhaa wa kadhaa ambayo mengine tutakuwa kadiri muda unavyokwenda. Kama ndugu zangu wa CCM nina imani watabadilika, hasa viongozi, na wakasikiliza sauti kubwa inatoka kwa watu. Kwa mimi nimekuwepo, nafahamu vitu vingi, vingine nimeshiriki kwenye usanifu wake, vitu kubwa nyeti kabisa. Kwa kama kuna mwana CCM yuko pale kiongozi anaelewa na ananielewa vizuri ninachokisema. Sasa ukiniambia mimi ukanihukumu kwamba sikuwepo mwaka 77, mimi sikuwepo mwaka 77. Ukaniambia kwa nini kujiunga CCM mwaka 89, mimi sikuwepo. Ukaniuliza kwa nini ukuwepo kwenye mkutano mkuu wa mwaka 95 wakati mwalimu anazungumza aina ya viongozi na wataka, mimi sikuwepo mwaka 95, nilikuwa shule ya msingi. Siko unanielewa vizuri. Kwa hiyo halafu kwenye CCM msingi mmoja muhimu sana ni kwamba sisi binadamu wote ni sawa. Haijalishi ulikuja mwaka 77 au mimi nilikuja mwaka 2000, sisi wote ni sawa. Sasa ukishaona mtu anaanza kukubagua kwamba unajua huyu hakuwepo kaja 2015. Kwa mfano mimi ningemuuliza alitaka mimi nije mwaka gani ili niwe na uhalali? Halafu analaumu mamlaka za uteuzi, anasahau ya kwamba mimi nakuja kuwa mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa ya Chama cha Mapinduzi, halafu linapendekezwa jina langu kuwa mjumbe wa kamati kuu ya halmashauri kuu ya taifa, halafu linapendekezwa jina langu kuwa mkuu wa idara, mjumbe wa kamati kuu mwenye jukumu mahususi kubwa na zito ndani ya chama linalohusu taswira ya chama. Jukumu la mwenezi wa chama linabeba baadhi ya majukumu ya mwenyekiti, kwamba mwenezi huyafanya majukumu hayo kwa niaba ya mwenyekiti, usemaji kwa mfano. Jukumu la mwenezi wa chama linahusu mtafiti mkuu wa chama, mkuu wa sera, mkuu wa mafunzo, mkuu wa vyombo vya habari vya chama na masuala yote ya mawasiliano. Lakini kubwa kuliko yote, yeye ndiye mkuu wa itikadi, kuhakikisha ya kwamba chama chetu moyo wake itikadi. Huyu ndio ambaye anahakikisha chama chetu watu wanakipenda, si kwa sababu ya nyimbo zake nzuri, watu wanakipenda kwa sababu ya misingi ambayo kwayo chama hiki kilianzishwa. Hivi kweli CCM inaweza ikafika pahala ikaokota okota mtu ikampa dhamana kubwa kama hiyo?
Inawezekana, mimi sina hakika, lakini na imani vikao vyote vile nilivyokutajia vinatuhakikishia kwamba mtu atampatia dhamana hiyo, kimsingi anapaswa kuwa na sifa fulani zisizotetereka za kumwezesha kutenda majukumu hayo. Na mimi namshukuru Mungu sana, nilitenda majukumu yale kwa miaka 5. Nataka nimwambie yule bwana kwa miaka 5. Na katika miaka hiyo 5 tumepiga hatua kubwa sana. Mpaka mwishoni tukaenda kwenye uchaguzi wote tulikuwepo, unafahamu. Ukiacha wale wachache ambao wametangulia mbele ya haki, wote tulikuwepo. Nikawa kamisa wa kampeni ya mgombea wa urais kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi. Si kama anaelewa yule bwana, asijui, lakini ukirudi nyuma mwaka 2015 anaweza akazungumza na rafiki zake akauliza, mimi nilipokuja mwaka 2015 nilikuja kwa maelekezo ya nani? Na nilikuja kwa kazi gani? Ana mbona na watu wanajua, anaweza akawauliza wakamueleza mwaka 2015. Mimi nitamsaidia kitu kimoja. 2015 wakati wa kampeni, mimi ndio nilikuwa mkuu wa maudhui ya kampeni ya Chama cha Mapinduzi. Kwa maneno mengine, ndio nilikuwa nasema hii mbaya haiwezi kwenda, hii nzuri inaweza kwenda. Sasa mtu kama huyu mimi akija akaniambia, unajua bwana mvamizi, sema inawezekana bwana mvamizi yeye, inawezekana kabisa mvamizi yeye. Na sasa tunaweza tukajifunza kuhusu yeye pia, kwani yeye nani? Nitakuwa naruka ruka hivi. Na yeye ana vitu fulani ambavyo kwa sehemu vina mfanano. Na yeye amekuwa mjumbe wa kamati kuu, na yeye amekuwa mjumbe wa kamati kuu mwenye jukumu mahususi, katibu wa uchumi na fedha. Kwa natambua nafasi zake hizo. Sasa mimi nitamuuliza swali, katika kipindi chake alifanya nini? Mimi kwenye kipindi changu naweza kueleza, na katika kipindi changu mimi nilifanya kazi ilipofika mwaka 2019-20, chama kilinipa barua na ilikuwa azimio la kamati kuu ya halmashauri kuu ya taifa kunipongeza kwa kazi nzuri niliyofanya. Rekodi hiyo ninayo na Chama cha Mapinduzi wanayo. Azimio kwenye kamati kuu huwa tunaazimia kupongeza mwenyekiti, kupongeza rais wa Zanzibar, kama tutapongeza rais wa Jamhuri ya Muungano na rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, ndio tunawapongeza, na tunaweza tukaazimia kuwapongeza kwa kazi nzuri wanafanya. Kamati kuu iliazimia kunipongeza mimi. Namshukuru Mungu, nashukuru kikao kile cha kamati kuu ya halmashauri kuu ya taifa kwa kuazimia hilo, na wajumbe wenzangu wanaweza wakakaa pale wakakumbuka kama kuna mjumbe mwingine ukitoa mwenyekiti na rais na makamu wa mwenyekiti na rais wa Zanzibar waliopongezwa kwa umahususi. Sasa mimi turudi kwake. So katika kipindi chake naye vipi walimpongeza? Unaweza tukapata rekodi ndogo kuhusu yule bwana aliyenisema mimi mvamizi. Nini kilitokea? Ameingia 2005 2006, akaondoka 2011. Mnyonge muoneeni haki yake mpeni, katika magamba ambayo CCM inatakiwa ihuzunike kuwa nayo, ambayo yaliteteresha ushindi wa Chama cha Mapinduzi. Huyu ndugu yangu alibahatika kuwemo, kila mtu anamjua, kila mtu anamjua. Ngoja niwakopie link wengine ambao watakuwa wanafuatilia kule kwingine, kila mtu anamjua. Sasa mimi akija kusema nimevamia, mimi nasema huyu bwana, lakini tumwache, kwa sababu mimi nimevamia, lakini nimevamia vikao vimenipa heshima, dhamana, na mimi nikapokea kwa unyenyekevu, na ninakuja kwenye chama, huyu jamaa hajui. Nimetoka kuwa mjumbe wa kamati ya siasa ya wilaya ya Musoma, ambapo pale zamani zile tuna dabo. Nilikuwepo mjumbe wa kamati ya siasa, umeelewa, ya halmashauri kuu ya wilaya ya Musoma mjini, na mjumbe wa kamati ya siasa ya halmashauri kuu ya wilaya ya Musoma vijijini. Niko pale tunaweka mambo mustakabali wa chama kwenye ngazi hiyo ya kiwilaya.
Nikatoka hapo nikawa mjumbe wa kamati ya siasa kwa muda mchache, mjumbe wa kamati ya siasa ya halmashauri kuu ya wilaya, halmashauri ya wilaya ya Kinondoni, hapa Kinondoni hapa. Kinondoni niko pale. Na baadaye mwezi mmoja miwili inayokuja nikawa mjumbe wa kamati ya siasa ya halmashauri ya wilaya mpya ya Ubungo. Ubungo pale. Sasa unaposema huyu jamaa sijui alitokea wapi, alitokea wapi? Alitokea wapi? Ni vizuri akauliza wenzie, eti jamani, huyu ndo nani? Huyu jamaa mnamjua? Ametokea wapi? Na nini? Usiende tu ukasema maskini unaonekana huyu bwana huyu ni mwepesi, hakijui chama chetu, ila ana jambo limemgusa sana moyo, akashindwa kustahimili, akaamua kujitokeza hadharani aje kupambana, kumzuia huyu Polepole ambaye anaonyesha kwamba anataka kuteteresha maslahi fulani hivi. Ni kweli mimi nimejipanga. Kwa mimi nitamuuliza ndugu yangu Rostam, alijiuzuru kwa heshima au kwa kashfa? Hapo nimeshamtaja bwana yule. Alijiuzuru mwaka 2011. Aliacha jimbo, na alikuwa na msemo mmoja maarufu, anajiuzuru ili kuondokana na siasa za majitaka. Ndio kauli yake, siasa za majitaka. Chama kimefanya utafiti, kimeona watu wabaya wamejaa kwenye chama na hawachukuliwi hatua na wanakichafua chama na chama kinapoteza nuru mbele ya watu. Kwa ulijiuzuru kwa heshima au kwa sababu zilizokulazimisha kwamba ukiendelea kuwepo bwana tutaanguka wote. Kwa ni vizuri ikafahamika.